Mimi naitwa Siwema Yasini, nimetokea Bukene. Changamoto yangu mimi nilipobeba ujauzito nilivimba, yani nilikuwa nasumbuliwa na pressure. Yaani kwa kifupi, yani nilivimba sana mwili. Basi hiyo hali nimeenda nayo mpaka nilipofikisha miezi 9. Lakini nilipofikisha miezi 9 nikawa bado sijajifungua. Nikaa nimeenda hospitali napata tiba, lakini hiyo hali ikawa bado inanisumbua, imevimba sana. Sasa ndo nikaa nimechukuliwa pale hospitali kwa ajili ya kunisaidia. Wakasema kwamba kulingana na uchungu bado haujamuuma huyu, inabidi tumfanyie njia mbadala. Njia mbadala wanianzishie uchungu. Unaona? Kweli basi hiyo hali waliifanya. Wakanianzishia uchungu. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, uchungu kweli ukaanza kuniuma na njia ikafunguka. Njia ilipofunguka sasa, hii ilikuwa siku ya tatu saa 5 asubuhi nikaanza kusikia kupushi mtoto, lakini mtoto hatoki, ikawa ni changamoto. Wamehangaika madaktari wakasema njia imeshafunguka, mtu jitahidi tu, atafanyaje? Atajifungua. Tumeenda na hiyo hali, lakini mtoto alikuwa hatoki. Kichwa kina nani hivi, ni uchungu kina nani, mtoto anarudi tena. Basi hiyo hali tumeenda nayo mpaka kufikia saa 10 jioni, mimi nikawa nimechoka. Nikaanza kulia, nikamwambia naomba mtumie njia nyingine mnipasue, mimi nimechoka. Wakasema subiri kidogo. Hiyo hali tumeenda nayo saa 11 nikajisikia kupushi, ila miguu yangu mimi ikaanza kutetemeka, nguvu nikawa sina. Nikamwambia naomba mnipasue, sina nguvu kabisa saa hizi. Saa 12 wao wenyewe wakanyosha maelezo, hali yangu mimi ikabadilika. Basi wakawa wamepiga simu, ambulance ikaja Itobo. Wakawa wamenipeleka hospitali ya Itobo hapo. Nilipofika Itobo nikawa nimefanyiwa operation. Nilipofanyiwa operation mimi damu nilikuwa sina, ni ndogo. Nikawa nimeongezwa damu, afu pressure ilikuwa iko juu, afu na changamoto ya uvimbe. Ikawa ni mtihani. Basi nikawa nimejifungua mtoto wa kiume. Mtoto alitoka mzima, lakini sema alikuwa amechoka.
Alikuwa na kilo ngapi?
Alikuwa na kilo 5 na gramu 8. Alikuwa amechoka. Mtoto alifariki kesho yake. Akawa amefariki yule mtoto. Basi mimi hiyo hali ikawa imeendelea kuvimba. Afu na choo nikawa sipati, yani kwa wastani nilikuwa naumwa sana. Hata kupumua nilikuwa napumua kwa tabu. Nilikaa siku kama
Na umesema ulikuwa na vimba, ulikuwa na upima kilo, ulikuwa na kilo ngapi?
nilikuwa na kilo 105. Nilikuwa na kilo 105. Basi hali yangu ilivyozidi hiyo siku nikamwambia dokta, kwa kweli mimi leo hali yangu haiko vizuri. Wakawa wananipa dawa na nini, lakini baadaye yule dokta akaona hali yangu sio nzuri. Akapiga simu kwenye hii hospitali ya hapa Nkinga.
Gani?
Akawa amepiga simu hospitali ya Nkinga.
Muda gani huo?
Ilikuwa ni mida kama ya saa 2 usiku kama sikosei. Basi alipopiga simu nikamwambia dokta vipi, akaniambia acha nifanye nani utaratibu uende hospitali kubwa ili waweze kukusaidia, kule kuna huduma kubwa zaidi. Nikamwambia sawa, sio mbaya kwa kuwa mimi naumwa. Kweli nikawa nimekaa mida kama ya saa 4 kama sikosei, lakini kweli gari ikawa imefika. Ilipofika gari wakawa wamenibeba ile ya dharura ambulance.
Gari ya dharura, si ndio? Ambulance.
Wakawa wamenipakia kwenye ile gari, tukawa tumekuja kwenye hospitali ya Nkinga ambayo niliopo hapa saizi mimi.
Sawa. Na unakumbuka una muda gani? Yaani ni wiki ngapi zimepita?
Yani tangu nimefikishwa kwenye hii hospitali hapa Nkinga, hii wiki inaenda ya pili.
Ndio. Sawa. Ulipofika ikawaje?
Nilipofika kwa kweli namshukuru Mungu alinipokea vizuri. Nilipopokelewa
Ulifika muda gani na alikupokeaje?
ilikuwa kitu kama hapo nitaongea uongo, sikuweza kuangalia muda.
Sawa.
Nilipofika wakawa wamenipokea, wakawa wameniweka chumba maalum cha uangalizi. Basi nilipofika wakawa wamenifanyia huduma zao, nilikuwa mimi sipati choo, nikawa nimepata choo. Kwa nilipopata choo mimi nikaenda uani, nilivyorudi kidogo nikajisikia na afadhali.
Nimekaa kidogo nikajisikia tena uafadhali. Ndani ya usiku wote huo waliokuwa wakinipa huduma mpaka asubuhi nilipata choma la 5. Yaani hata mwili wangu ukawa mwepesi. Unaona? Sasa huduma zilivyoendelea na hali yangu mimi ikaendelea kuwa nzuri. Unaona? Maana yake hata kula yangu ilikuwa kidogo ni ya shida. Lakini nikaanza kula vizuri. Mazoezi yalikuwa yananishinda kufanya. Nikaanza kuwa natembea, nafanya mazoezi. Kuoga mimi nilikuwa naoshwa. Lakini saa hizi mimi naoga mwenyewe. Naoga mwenyewe, nafanya mazoezi na hata kutembea natembea. Na ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kwangu.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Mbwilo, ni daktari wa hospitali ya Rufaa ya Nkinga na ninapatikana katika kitengo cha magonjwa ya kina mama. Ni kweli kabisa siku ya tarehe 23 mwezi wa 3 tuliweza kumpokea mgonjwa ambaye anaitwa Siwema Juma, akiwa ni amepewa rufaa kutoka kituo cha afya Itobo Nzega, na alikuwa ametoka kufanyiwa operation kama siku 5 zilizopita kabla ya kuwasili katika kituo chetu, ambayo operation ilikuwa ni operation ya kumzalisha mtoto ambaye mtoto alikuwa na uzito mkubwa, alikuwa na kilo 5.1. Sasa kutokana na hilo basi aliweza kukaa na uchungu kwa muda mrefu na kuweza kujifungua kwa njia ya kawaida, hali iliyoweza kumpelekea iliweza kumpelekea kumpoteza mtoto. Na baada ya operation siku chache baadaye mama alianza kupata kuvimba mwili mzima pamoja na tumbo ambayo iliambatana na kutokuweza kupata choo na kupata shida ya kupumua. Tulivyompokea kwa kweli tuliweza kufanya baadhi ya vipimo ambavyo viliweza kutusaidia kufikia kusema kwamba sasa mgonjwa ana tatizo fulani la kiafya, na tulivyomfanyia baadhi ya vipimo tukaja kugundua kwamba alikuwa na maji kwenye mapafu ambayo ndio ilikuwa inampelekea apate shida ya kupumua. Lakini pia tuliweza kugundua kwamba mama hakuwa na shida yoyote kwenye njia ya utumbo na hivyo njia ya haja kubwa. Kwa hiyo siku chache baada ya kumwanzishia tu dawa, mgonjwa basi aliweza kuweza kupata choo na akaanza kupata unafuu wa lile tumbo kuwa lililokuwa limevimba. Kwa hiyo kiujumla, pia tuliweza kugundua kwamba alikuwa na pressure, shinikizo la pressure ambalo tuliweza kumwanzishia dawa, na hilo ndo lilikuwa kidogo lilileta changamoto ambayo ilisumbua kidogo, pressure yake zilikuwa zina changamoto. Kwa hiyo baada ya kupata dawa kwa muda fulani, tukaona pressure sasa zinaanza kukaa vizuri, tukawa tunakifanyia huduma kidonda pia ambacho kilikuwa kinaendelea vizuri na mpaka sasa kiko vizuri, tunamshukuru Mungu. Lakini pia tuliendelea kumpa ushauri kwa sababu kupoteza mtoto sio jambo dogo, na tuliweza kuweka ukaribu na kuendelea kumpa matibabu kwa ukaribu zaidi. Kwa sasa mgonjwa yuko vizuri, tunamshukuru Mungu, na presha zake ziko vizuri. Kwa hiyo muda wote tunategemea kumruhusu ili aweze kwenda kuendelea na maisha nyumbani, lakini tutampatia tarehe ya kurudi ili tuweze kumwangalia kwa ukaribu pia.
Kwa kweli kwa huduma za Nkinga, kulingana na changamoto niliyokuwa nimeipata mimi, na mshauri kwa mtu yoyote atakayekuwa anasumbuka na kama maradhi kama ya kwangu au maradhi tu yoyote, ni bora afike hapa, wana huduma nzuri.
Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Tumaini la afya yako. Hope for your health. Hope for your health. Tumaini la afya yako.